Sisi ujio wa Jaji Mkuu leo na timu yake umekuwa ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu kama amemsikia vizuri mtendaji mkuu wa mahakama mzee wetu Mathias Kabunduguru amesema kwamba kutokana na simu niliyompigia wiki ya kwanza nilipoingia ofisini kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe, kutokana na uhaba wa mahakama, kuto kuwepo kwa mahakama ya wilaya, amekiri leo na ametuahidi kwamba katika kipindi cha mwezi wa 9 wataanza mchakato wa manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya wilaya. Hilo jambo sisi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe tumelipokea kwa faraja kubwa sana, kwa sababu kama mnavyofahamu wilaya ya Songwe kwa kubeba tu jina la mkoa wa Songwe imekuwa inatafsirika kwamba pengine ipo karibu au ndo makao makuu ya mkoa wa Songwe, kitu ambacho sio. Ipo nje kilomita 155 kutoka makao makuu ya mkoa yalipo. Kwa hiyo tumejikuta tumekuwa wahanga wa kukosa vitu vingi, ikiwemo hilo la mahakama. Nilisema pale kwamba tunayo mahakama ya mwanzo kata ya Udinde ambayo haina hakimu. Kama ingepata hakimu mahakama ile ingeweza kusaidia kutoa huduma za kimahakama kwenye kata yenyewe ya Udinde, kata ya Gua, kata ya Kapalala na kata ya Mbangala. Sasa kwa kikao hiki cha leo kwetu imekuwa ni somo zuri, lakini kingine ambacho tumejifunza kwamba kumbe wakati mwingine kama ambavyo tunahangaika na wadau wetu kuhangaikia miundombinu ya elimu, afya na maeneo mengine, pia tunalo jukumu la kuhangaikia kuhusu miundombinu ya mahakama, halafu libaki swala la kuomba watumishi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hili nimelichukua, tutaenda tutakaa na wadau wetu kwenye wilaya ile ya Songwe na kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaiondoa kama sio tunaipunguza kama sio kuiondoa kabisa. Madhara ni nini? Kama nilivyosema, wilaya ya Songwe huko tunakoenda ni wilaya ya kimkakati linapokuja swala la kiuchumi, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao tayari upo na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kuwepo kutokana na ujenzi wa mgodi ule wa PRNG ambao utakuwa unahusika na uchimbaji wa madini ya Rare Earth ambayo kwa duniani yanapatikana China na Tanzania. Na baraza la mawaziri mwezi uliopita wali approve leseni yao katika hatua za awali ili kuanza ujenzi wa mgodi huo ambao utakuwa ni mgodi mkubwa kweli kweli. Sasa katika mazingira hayo tu ya uwepo hata wa migodi mingine ya madini sasa imevutia watu kutoka maeneo mbalimbali na hivyo uhalifu umekuwa mkubwa sana. Katika mazingira hayo unajikuta huna mahakama ya wilaya. Kwa hiyo ukiangalia distance ya kutoka makao makuu ya wilaya ya Songwe kwenda kata ya Ngwala ambayo ni kata ya pembeni kabisa ambako ndiko mgodi utakakojengwa ni kilomita 166 na ni barabara ya vumbi. Sasa unaweza ukapata picha jinsi wananchi wanavyopata adha na namna ambavyo haki inavyochelewa kuweza kuwafikia.